Fidelis ni kijana aliyezaliwa mwaka 1967 tarehe 19 Novemba huko mkoani Kilimanjaro, Moshi vijijini.
Ndio. Ndio baba. Mm.
Na basi alikulia katika mazingira ya nyumbani kama kawaida, na mpaka mwaka 1976 akaanza darasa la kwanza katika shule msingi inaitwa Matunya. Basi akamaliza hiyo shule ya msingi mwaka 1983.
Mm.
Ati hapo katikati hapo basi nilipenda sana kutumikia. Nilikuwa napenda sana hasa ninapoona watumishi wanapiga cheteso.
Ndio.
Navutiwa sana, nasema na mimi
Unasikia raha unaposikia ile cheni inapolia cha cha.
mimi nafurahi sana, nafurahi sana.
Ndio.
Basi katamani kutumikia, na bahati nzuri paroko yangu hata kabla ya kukomunika akaniruhusu kutumikia.
Mm. Mm. Ndio, kabla hujapata ile sakramenti ya komunyo ya kwanza, ya Ekaristi Takatifu, ndio.
Ya Ekaristia, akaniruhusu kutumikia.
Mm.
Na nikaanza utumishi pale nikiwa darasa la 4 na ambayo ni 79.
Ndio.
Basi na 80 nikakomunika nikiwa mtumishi hivyo hivyo, na 82 nikapata kipaimara. Basi nikaendelea kuiva katika utumishi, na paroko yetu alitupenda sana.
Mm.
Kwa mara kwa mara siku za Jumamosi alikuwa anatuita, tunaenda kusaidia kazi ndogo ndogo parokiani, kupalilia kahawa, migomba, alafu baadaye tunakunywa naye chai, tunakula naye matunda.
Mm. Mm.
Nikawa nimevutiwa sana, nimevutiwa sana.
Upendo wa chakula.
Yani ile kula kwa pamoja na padri mimi nilivutiwa sana.
Mm. Ndio.
Ya sasa ingine anatupa skonzi, anatunulia skonzi kwenye chai. Mimi skonzi ile nilitamani hata nifiche mfukoni niende nayo nyumbani.
Uende nayo nyumbani. Mm, mm.
Lakini sasa nakula, lakini yani ile harufu inabaki mkononi, nasema naona kitu kizuri kweli.
Ndio.
Basi ndiko alipoanza kusema wanaotaka, wanaojisikia kwenda seminari wakawa mapadri.
Ndio.
Basi mimi nilikuwa wa kwanza kuandika kwa darasa la 5.
Mm.
Basi akawa anatufundisha mafundisho maalum, anatufundisha Kiingereza, anatupa mafundisho ya hesabu, anatufundisha mambo madogo madogo ya maadili, anatufundisha na muziki.
Mm.
Basi hivyo hivyo mpaka darasa la 7 tukaenda kufanya mtihani, na tulikuwa vijana 500 na kitu jimbo zima tumeenda kufanya mtihani ili kujiunga na seminari tatu kati ya St.
Mm. Tatu.
James, Maua Seminari na Uhuru Seminari.
Na Uhuru Seminari. Ndio.
Mimi nilichagua seminari ya jimbo, Kikilema Seminari, St. James.
Ndio.
Basi kati ya wale kwenye 100 na kitu tulichagua kuingia St. James, mtihani ule tulifaulu, tukachaguliwa vijana 60 na mimi nikiwepo.
Mm.
Basi ilipofika 83 nikamaliza darasa la 7, na 84 tarehe 12, 21 Januari ndio nikajiunga na seminari ya St.
Mm. Ya St.
James.
James.
Ndio nikaanza maisha ya seminari sasa. Basi kaendelea pale mpaka 86, nikamaliza kidato cha 4.
Na hapo wakati unajiunga na St. James tayari zile sakramenti za kanisa ulikuwa umekwisha pokea.
Nimeshapokea.
Okay.
Kwa sababu mimi nilipozaliwa 67, siku 8 tu bibi yangu alilazimisha lazima nikabatizwe, sababu alikuwa anafuata yani maandiko yanavyosema, bibi yangu lazima kabisa.
Mm. Ndio. Kwa mujibu kama maandiko yanavyosema, lazima tukutolee kwa Bwana. Ndio.
Na kwa vile babangu alikuwa mtu anaishi ndoa tu vizuri, alioa ndoa safi halali ya Kikatoliki.
Ndio. Mm.
Bibi alisema mtoto baada ya siku 8 nataka nimuone kanisani.
Mm.
Na kweli baada ya siku 8 nilibatizwa.
Na wewe ni mzaliwa wangapi katika familia yenu?
Alafu mimi ni mzaliwa wa kwanza kati ya watoto 6 ambao tumezaliwa wanaume tupu.
Ah. Mm. I say, wewe uzao na neema, hakuna msichana, watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa sita, wote wa kiume.
Hakuna msichana. Hakuna, mpaka 6 wote wanaume. Ndio.
Na hao wengine ukitoa wewe, wengine nao hakuna ambao walifuata nyayo zako.
Kwa kweli kuna huyu watatu alipenda sana kufuata nyayo zangu, lakini sasa bahati mbaya sasa mimi nilipoingia seminari 84 mwezi wa kwanza tarehe 21, nilikaa mpaka mwezi wa 4 Nilikuwa nimwacha baba ni mgonjwa, alikuwa na kansa ya koo.
Mm. Mm. Mm.
Basi tarehe 12 mwezi wa 4, siku ile marehemu Sokoine, tunasikia kifo cha marehemu Sokoine akiwa anatoka Dodoma kuja Arusha anafariki, na baba yangu alifariki siku hiyo hiyo.
Mm. Ndio. Oh, poleni sana, Mungu ampumzishe.
Basi Mungu amlaze mahali pema mbinguni.
Amina.
Alikuwa mjenzi, kwa hiyo hakuwa na kazi, vitu kama biashara au ambavyo vinaleta ni endelevu.
Ndio.
Yeye alikuwa na ufundi wake, anajenga majumba. Kwa hiyo basi na ujuzi wake ameondoka nao.
Mm.
Na mama alikuwa wa nyumbani, mama wa nyumbani tu.
Okay.
Kwa hiyo yule mdogo wangu wa tatu aliyependa sana kuingia seminari, kulipa ada ilikuwa ngumu.
Kwa ngumu.
Mimi mwenyewe baada ya baba kufariki, paroko wangu aliita ukoo akatoa mpango wa kuchangia. Kwa hiyo mimi nilisoma kwa michango tu.
Mm.
Michango, mashemeji za baba yangu na mashangazi na mabibi waliambiwa kila nikija likizo naenda kuwasalimia.
Lazima.
Alafu wakati wa kuondoka naenda kuwaaga. Wananipa walichonacho, nakuta nalipa ada, napata madaftari.
Mm.
Hata kule seminari mapadri walinipenda sana. Walinipenda sana. Kwa hiyo ilikuwa daftari ikiisha napewa na mapadri tu, na kalamu napewa na mapadri wa seminari kule.
Mm. Wa seminari. Na wakati baba anafariki umesema wewe ulikuwa ndo uko kidato cha ngapi?
Cha kwanza miezi 4 tu akafariki.
Ndo naanza kidato cha kwanza seminari ndogo. I say. Mm.
Na basi ikabidi sasa tuanze kwa walionifuata wadogo zangu wote, wengine hata hawakuweza kumaliza darasa la 7. Tukana kipato nyumbani duni, na mama hakuwa na ajira hapa na pale, biashara ndogo ndogo tu za kuwezesha kuishi. Kwa hiyo mimi nikaishi kwa michango michango, nikasoma seminari mpaka nikamaliza kwa sababu ya msaada wa paroko. Lakini
Kwa ukamaliza pale kidato cha 4 St.
cha 4 St.
James.
James 87.
Toka hapo tuka
Toka hapo nikafaulu vizuri, nikapata division 2.
mm.
Tulikuwa tuliingia 60 tukamalizia 56.
Mm.
Tulipomaliza 56 tulifaulu vizuri division 1, 2, 3 na 4. Lakini walioteuliwa sasa kuingia kidato cha 5 kuendelea na seminari ni 25 tu.
Mm.
Wengine wote hawakuchaguliwa, na mimi nikiwa moja wapo.
Ndio.
Basi tukaingia 25 form 5 sasa mwaka ule wa 87 mwishoni. Basi tukaingia pale tukapata malezi na hivi, na nikiwa form 5 sasa nilisikitishwa kitu kimoja. Kuna mwanafunzi mwenzetu ambaye alikuwa na akili sana darasani na alikuwa anatusaidia sana kama hujaelewa kitu fulani.
Mm. Anakuelekeza.
Sasa maji yakawa yameisha, yamekatika seminari, tukaenda mtoni kuoga na kuchukua maji na sufuria tunaleta. Sasa yeye akiwa anaoga akawa amekaa juu ya jiwe na mto ulikuwa na maji mengi. Alafu alipojipaka sabuni ile jiwe likateleza, akaangukia kwenye yale maji mengi. Maji akamchukua akaenda akadondokea kwenye maanguko ya maji, alikuwa mbele mbele kidogo, akapasuka kichwa. Kwa tulipozunguka kwenda kuja kumwahi kule alikoangukia, tukakuta amepasuka kichwa na amekufa.
Kufa.
Kwa tulipombeba tukaogelea tukamchukua, lakini ameshafariki.
Mm.
Kwa hiyo ilisikitika sana, ilisikitika sana, na basi tukaendelea 24 tukaendelea mpaka form 6.